Kwa majina ni Mugambi Macharia Mark. Jina la siasa ni Ronaldo ama Roro, na ni jina ambalo nilipata ama kutwikwa nikiwa kijana mdogo. Kurudi nyuma hadi mwaka wa 2002. Nilikuwa nikicheza mpira. Yeah, nilikuwa mshambulizi matata, R9 mwenyewe. So jina lilitokana na ule Ronaldo wa Brazil hiyo wakati wa World Cup. Yeah. Ukitoka kwa nyumba yako unapatana na lami, yani hakuna matope. First ni political na pia ni urafiki, especially hiyo ya yangu na rais, because tunarudi nyuma hadi 2017 wakati nilipochaguliwa na nikafurahia his style of politics, na that's why pia nilisimama na chama chake cha UDA, na katika huo urafiki niliweza kupata kiti cha chief whip wa Nairobi wa chama cha UDA. Na kwa kaunti ya swa vile siwezi sema kuna vile either urafiki ina improve because the allocation is the same, the WDP is the same across all the wards. Nairobi tunasema there is no way it can be a capital city and still has earth roads. Yeah, Nairobi needs to live up to its name, the city under the sun. Any responsibility unapewa, it makes you grow as a leader. Na mimi hiyo kuwa kama kiranja wa chama cha UDA hapa Nairobi ama chief whip imenisaidia pakubwa, because you find 55 MCAs report to me kama kuna issues, or the government communicates through my office kama kuna issues. It also gives you proximity to the leadership, the top leadership, yeah, which also improves on your networking as a person. Bado na focus kwanza na ile kazi ambayo iko kwa sasa ambayo ni MCA wa Umoja. Na siasa bado, as much as tunaiongelelea saa hii, bado iko mbali, na ni kitu ya kuomba Mungu atupe uhai tufike, kwa sababu tunaweza panga ya kesho na tukose kufika. We are only optimistic that Mungu atatuhifadhi na atuweke tukiwa hai na wenye afya njema. So kwa sasa focus yangu bado iko hapa Umo, niweze kumaliza. Kulikuwa na impeachment last year ambayo iliweza kusimamishwa na rais na the former Right Honorable Raila Odinga the late. Na kwa sasa tu ni story tu tunasikia kwa mitandao, we haven't seen or verified anything in related to the impeachment. Na itawork especially na hii cooperation, so wangoje, itakuwa sawa. Tumefanya, tunafanya na tutaendelea kufanya. Lazima to make sure we return the lost glory ya hii mtaa, so we shall make Umoja great again.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sauti TV, karibu sana kwenye Road to 2027, na leo tuko na Member of County Assembly katika eneo la Umoja, kijana kiongozi, kijana ambaye ni rafiki wa rais pia. Tunamuona sana na rais pale mara mingi, anaweza kutembea na rais, anaweza kushirikiana na rais katika mambo ya shughuli za hapa na pale. Tumeona mambo ya empowerment, tumeona anytime rais anazunguka Nairobi, kijana Roro ako na yeye. Karibu sana Mheshimiwa Mark Mugambi, ama kwa jina la utani Roro Ronaldo. Karibu sana kwenye Sauti TV. Hii ni Road to 2027. Kwanza kwa kifupi tu kwa mtazamaji ambaye labda anakutizama mara ya kwanza, unaweza mwambia Roro ni nani?
Asante. Kwa majina ni Mugambi Macharia Mark, kama ulivyosema. Jina la siasa ni Ronaldo ama Roro, na ni jina ambalo nilipata ama kutwikwa nikiwa kijana mdogo. Kurudi nyuma hadi mwaka wa 2002. Nilikuwa nikicheza mpira. Yeah, nilikuwa mshambulizi matata, R9 mwenyewe. So jina lilitokana na ule Ronaldo wa Brazil hiyo wakati wa World Cup. Yeah. So Ronaldo ni kiongozi, ni baba, ni bwana, yeah, na ni mtu tu wa familia.
Na rafiki ya wengi. That's basically who I am. Yeah, na kwa hiyo zaidi ni kiongozi wa ambayo nimechaguliwa hapa Umoja One Ward. Kwa sasa niko awamu ya pili. Yeah.
Mheshimiwa Ronaldo, kwanza hii ward ya Umoja One ni ward ambaye ina population ya juu sana. Kwa maoni nyingine, numbers ya hapa ni zaidi hata ya constituency nyingi sana nchini Kenya. Hebu tuambie kama kiongozi kijana, hii safari yako ilikuwaje hadi ukasema uingie kwenye siasa, uweze kuchaguliwa, na ile mambo yako ya grassroots ilikuwaje kwanza kwa kiongozi kijana ule labda ambaye anakutazama na angependa kuingia kwa uongozi? Ilikuwaje hadi ukaingia na ukaweza kumobilize grassroots, ukaweza kukaa na vijana, kukaa na voters hadi wakakuchagua wakasema sisi tunaamini Roro ndo wetu?
Asante. Na kwanza kwa population, Umoja iko na population ya 48,000, 48,000. That's the population. Actually it's more than even some constituencies. Yeah, na hiyo ni ward. Na Umoja ziko mbili, kuna Umoja 1 na Umoja 2 ambayo those are different wards. Sasa lakini Umoja 1 iko na like several estates ambazo tumegawanywa, so iko na the older Umoja 1 ward, Umoja 1 housing ya Umoja ikianza ile wakati wa Kanjo, na iko na sehemu ya Inako, sehemu kidogo, na iko na Tena, a part of Tena estate. That's what constitutes Umoja 1 as a ward. Yeah, na networking yangu, mimi nilianza siasa nikiwa kijana mdogo sana. 'Cause nilianza siasa at the age of 25. 25, that was in 2016. 10 years ago. Na before that sikuwa na interest yoyote na siasa, lakini nikakaa mtaa, na hapo nilipokuwa nikiishi palikuwa na sehemu mbaya, mbovu, especially barabara. Yeah, so nikaamua tu nisimame na nikaanza, na pia hiyo sehemu nilikuwa nafanya biashara ya kuuza movies. Hiyo wakati nilikuwa na duka kadhaa na nilikuwa nimeajiri vijana within Umoja One. Yeah. Na wakati nilianza, nilifanya interview kama hii by the way. Yeah, I'll share with you nikipeana maono ambayo ningetaka kutimiza. Nikiwa nimeangalia Umoja One vile ilikuwa inakaa, nikaona kulikuwa na job creation, kulikuwa na mambo ya barabara, kulikuwa na empowerment, kulikuwa na street lighting. Yani kulikuwa na, nilikuwa nikisema we make Umoja great again, kwa sababu hii mtaa wakati ilipoanza 1978 ilikuwa mtaa ya kifahari sana. Ilikuwa na barabara mzuri, maji, street lighting. Yani ilikuwa ni mahali pa kifahari, estate ya kifahari sana. But over the years ikakuja ikididimia umaarufu wake, barabara nzuri zikaharibika, zikakuwa, so ikakuwa ni area ambayo haipendezi. Na haswa hapo mahali nilikuwa nimelelewa, mtaa wa P. Hapo ndo nimelelewa tangu nikiwa mdogo. Juu pia nimesomea hapo Umoja, Busara kuanzia class 6, ambayo bado iko pande Umoja tu. Yeah, na ndio nikaona hiyo na nikaanza tu kupanga panga timu yangu. Na siwezi sema kabisa ni kujipanga ndio ilinisaidia, because kwa pakubwa ni God. Yeah, God, because I believe preparations, once you prepare, that's when God comes through for you. Without preparations, hakuna. Na Hiyo preparation met the opportunity na God aka come through. Na I was the youngest in that race. Yeah. Juu tulikuwa na nomination, party nominations za Jubilee, ambapo tulikuwa around 27 candidates tuking'ang'ania tiketi ya Jubilee. 27, and I became number one. That's why I'm here. Na nakumbuka hiyo nomination ilikuwa na I got around 368 votes for party primaries, na number 2 alikuwa na 100 and something, number 3, so ilikuwa ukishikanisha number 2 na number 3 bado hawangenifikia. Lakini after hapo bado nilipata changamoto kwa sababu wengi ambao nilishinda walishikana na kunipeleka complain kwa chama, kwa party tribunal, wakisema sifai kupewa, nilifanya. But Mungu tu ule ule alisaidia nikashinda, aliweza kufanya the tribunal ikarule in my favor. So baada ya hapo, hiyo party primaries za 2017 April, ndio tukaingia uchaguzi mkuu, na hapo niliweza kuchaguliwa pia overwhelmingly, nikapata kura 14,000 na mamia juu. Yeah, na nikakuwa among also the youngest MCAs to be elected in Nairobi County hiyo wakati, because hiyo wakati nilikuchaguliwa at 25 and some months, because 26 ilinipata nikiwa tayari mjumbe MCA. Yeah.
Labda tuambie, umeweza kumention ile vision ambayo ulikuwa nayo ukianza, ile ulikiwaahidi mambo ya empowerment, jobs creation, street lighting na mambo kama hayo. This is your second term, mheshimiwa. Unajua watu wanasema uongozi ni progression. Labda kwa wale watu wanajiuliza, zile kazi ambazo umeweza kufanya hadi kufikia sasa since your first election, in your first term, what are those things ukikaa hivi chini, ukienda kwa nyumba saa zile before ulale, ile mtu anapiga meditation, unakaa unasema, "I am proud that these are the projects nimefanyia watu wa Umoja One." Leo mtu akitembea kwa barabara ama akilala anajua ninatembea kwa barabara lakini ama nafanya hivi, but it is courtesy of Mheshimiwa Roro.
Ah, Kevin, bila kujipiga kifua, nimefanya mengi. I have really transformed this world. Nikichaguliwa, hii Umoja haikuwa na lami hata barabara moja, wala cabro ama kwa jina la kimombo paving blocks. There was no single road. All of them were in a dilapidated state. Zote. Miaka 8 sasa tangu niingie, tunaweza hesabu zile ambazo hazijafanywa.
Kama zote mshazikamilisha.
Yeah, kwa sababu nimefanya kuanzia C, Umoja imegawanywa na zile alphabets. So nimefanya A, nimewafanyia hiyo kutoka Caltex, nimefanya C, ile imebaki ni D, ilikuwa inafaa kuwa imekamilika but contractor alituangusha, so tunafanya kitu inaitwa retendering. Ukiingia E imefanywa, F nilianza na hiyo juu ilikuwa mbovu. Ukiingia G nimefanya. Ukiingia J nimewekea lami, K lami, M lami, N lami, P lami, Q lami. Uingie hapa Mosque, ilikuwa sehemu mbovu. Hata juzi ndio nilikuwa nikipata highlights zangu za Google za last year, ilikuwa sehemu mbovu sana. Sasa ukienda pale ni cabro. Ukienda Green Angels Court, lami. Ukienda upande wa P, sahii tumeanza sasa hata kufanya ndani ya courts. So tumetoka main because we were dealing first with the feeder roads. Na as an MCA niko na allocation ya pesa kidogo sana ya milioni 23 kila financial year. So that means I can only undertake one project per financial year. Therefore lazima ukue pia umejipanga panga ndio uweze kuget more resources za kuweza kukamilisha hizo miradi, otherwise utakwama. Yeah, because unajua pia county haiwezi fanya so much bila funding. Na sahii ukitembea ni either lami ama cabro, na sehemu nyingi tulifanya barabara, tuliweka street lighting pia. So jue before that ilikuwa ni giza na barabara ni mbovu. Ukienda pia tena upande wa tena nimewafanyia around 1 kilometer ya cabro pale mahali panaitwa White House Court, na ilikuwa pia sehemu mbovu sana. Kutoka hapo uingie hiyo N Nyangusu, hiyo sasa nimefanya feeder road, nikazunguka nikaingia kwa estate, kwa courts. Nimetoka hapo sasa nimefanya a few courts nilizifanya last year because nilikuwa kijaribu kwanza kufanya trial nione hii budget inaweza nisaidia kufanya courts ngapi kwanza, na so far we were able to do around 4 5 courts. Na hiyo ni kumaanisha ukitoka kwa nyumba yako unapatana na lami, yaani hakuna matope kutembea hizo sehemu, na pia ina improve drainage, so hakuna flooding. So ukipata muda tembea ujione, isikuwe tu ni story napiga. Yeah, so pia kuna zile ambazo tunafanya, kuna maternity ambayo tunafanya although imekwama kidogo, but tunajaribu ku unlock funding, na pia kuna kiwanja iko pande ya tena pia tena Baptist ambayo pia tulishaanza, iko kama 60%. Tumefanya changing rooms, tumefanya fencing kidogo, tumefanya excavation na backfilling, so inangoja phase 2 which is about 40% of the work. Tuna intend kufanya an artificial turf pale. So those are among the projects. Na pia in terms of empowerment, vijana wameingia kazi mboka, yeah, wengi wengi wengi. Kuna wale wako kanjo, kuna wale wako biashara zingine, na wale hawajaweza tunajaribu kuempower through using zile resources tu tunaweza. Juzi nimekuwa na group hapa ambayo tu ombi lao ilikuwa niwasaidie na car wash machine na tank, so I gave them a high capacity car wash machine, a commercial one, na tank ya 5000 liters ambayo itaenda kuwasaidia kidogo kuimprove hiyo hustle yao, yeah.
You've mentioned several projects, Mheshimiwa. Let me ask you, najua jinsi ulivyosema funding katika financial year huwa kidogo sana. Hebu niambie, najua pia maendeleo na miradi ni part of siasa. Hebu niambie, kama kiongozi, ukaribu wako na rais, ukaribu wako na kama vile gavana wa sasa wa Nairobi ama gavana aliyepita, inaweza kukusaidia aje kama kiongozi strategically kuweza maybe ku add more resources? Tumeona juzi rais ameweza kutangaza wards around Nairobi zitapata 1 kilometer of road. Sijui how does this strategically connect kuweza kukusaidia wewe kama kiongozi kuwasaidia wakazi wako?
First ni political na pia ni urafiki, especially hiyo ya yangu na rais, because tunarudi nyuma hadi 2017 wakati nilipochaguliwa na nikafurahia hii style of politics, na that's why pia nilisimama na chama chake cha UDA, na katika huo urafiki niliweza kupata kiti cha chief whip wa Nairobi wa chama cha UDA. Na kwa kaunti ya swa vile siwezi sema kuna vile either urafiki ina improve, because the allocation is the same, the WDP is the same across all the wards, not unless tuweze kupata kitu ambayo ama miradi ambayo inaitwa capital projects ambayo inatoka na governor, ambayo ni ya kujenga masoko kama kiwanja kama hiyo ama maternity kama hiyo. Hizo zinakuja through capital project, although pia budget yetu ama fedha zetu za kuunda ama kujenga hizo miradi imekuwa pia haiko sawa, ndio maana unapata zimekwama.
That's why nakwambia tunajaribu kuunlock. Na nimshukuru pia governor na rais kwa hii mkataba ambayo wametia kidole juzi ya cooperation agreement, ambayo leo hii tuko na public participation for the same, because what this cooperation agreement does, inakuja kutuongeza around 80 billion worth of projects za katika hii Nairobi, ambayo ni kitu hatungeweza kupata. In Nairobi we have a budget of 40 billion ambayo iko na mishahara, iko na nini. So ukitoa hizo zote, Nairobi being a service county, ukiangalia ile pesa ambayo inaenda kwa development, it's less than 3 billion in a financial year. So 80 billion in capital projects in infrastructure development is just a whole year. Yani ni kama tunapewa funding za many financial years to come within 2 years. Na it's among the projects ambazo zitakuwa unlocked kwangu ni hiyo maternity ambayo imekwama, ni hiyo kiwanja ambayo nimekuambia imekwama. Two, tunafaa tupate kilomita 1 extra hapa Umo, na kuna barabara ambazo sehemu ya Inako ambazo ziliharibika tukijenga sewer, because we also did a sewer upgrade within Umo, na tunaendelea bado kufanya, because hiyo ya sewer ukiangalia ni ile sewer ya kitambo wakati Umoja ilikuwa imetengenezwa ikiwa ya single units. Sasa hii Umoja imegrow, population imegrow, sasa nimekuambia ni 48,000. So we need to have a proper sewer reticulation system ambayo sasa tunatoa zile pipe za kitambo tukiweka the new pipes ambazo ni kubwa kidogo, ziko na capacity kidogo. So hiyo inazuia hiyo sewer overflow kwa barabara na kwingine. So kuna zile barabara ambazo ziliweza kuharibiwa, zilikuwa earth road zikaharibika juu ya hiyo, nimeziweza kuzicapture kwa the 1 kilometer scope ambayo tunatarajia itakuja na hiyo mkataba. Na Nairobi, that translates to around 85 to 100 kilometers of road. If that can be done within a year, that's a good road network provided, because Nairobi tunasema there is no way it can be a capital city and still has earth roads. Yeah, Nairobi needs to live up to its name, the city under the sun. So inakuja kutusaidia pakubwa hiyo agreement, inakuja kutusaidia pande ya takataka, sorry, because Nairobi ile kitu inatulemea sana, tumejaribu, ni takataka. The amount of waste that is produced per day in cubic meters is very huge. And I think the county government has partnered with a foreign company, a Ghanaian company ambayo ina uwezo na huko kwao imefanya. So tunarudi ile enzi yetu ya Kamero tukiwa watoi, ambazo zilikuwa zinakaa kutuokotea takataka from our households. So hiyo ina limit sasa hii waste collection kupile mahali kwa barabara ama kwa mtaa. Yeah. Also tunakuja kusaidiwa na extra supply ya maji through construction of dams kama Karimenu imaliziwe, Northern Collector 2 ifanywe. So Nairobi is set to benefit with an extra supply of water using the same framework. Yeah.
Mheshimiwa, wacha niongelee kidogo kuhusu mambo ya siasa na maendeleo. In your role as the chief whip, najua siasa inasaidia kumobilize resources, kubring kufanya mambo ya maendeleo iweze kusonga vizuri. Katika ile role yako ya chief whip katika county assembly ama wabunge wale wa Kenya Kwanza, how has this role shaped you? Imekusaidia aje kama mwanasiasa kijana? Imeweza kukusaidia aje kuweza kuinteract na viongozi wengine ili kuweza kualign manifesto ya kama vile vile ya Kenya Kwanza ya bottom up agenda?
Any responsibility unapewa, it makes you grow as a leader. Na mimi hiyo kuwa kama kiranja wa chama cha UDA hapa Nairobi ama chief whip imenisaidia pakubwa, because you find 55 MCAs report to me kama kuna issues, or the government communicates through my office kama kuna issues. It also gives you proximity to the leadership, the top leadership, yeah, which also improves on your networking as a person. Yeah.
Mheshimiwa, kwa yale yote umesema, you're serving your two term, almost coming to the end of your second term. Wakazi wa Umoja wanajaribu kukuuliza kwa yale yote ambayo umewafanyia kulingana na jinsi ulivyosema, those are things that are milestone. Mimi ningeweza kuconfess nilikuwa mkazi wa Umoja wakati fulani, nilikuwa naishi pande ya Tena na nilikuwa natembea sana, barabara zilikuwa hazipitiki. Ilikuwa ukitaka kwenda tao unabeba two pairs of shoes, moja ya kutembea mtaa, ukifika pale kwa matatu unatoa unaweka kwa bag. Watu wanajiuliza, unajua siasa na uongozi ni progression na ni graduation. Watu wanajiuliza 2027 bado labda tutakuwa na Roro Umoja 1, ama Roro atagraduate aseme sasa maybe anataka kuwa mbunge, ama Roro atasema labda hata ana graduate zaidi aseme anataka kuwa governor. Sijui what is the vision na yako kwanza, ndio nijue niweze kukuuliza yale maswali ya maendeleo ambayo you will look forward to, maybe ndio wakazi waseme kama hiyo 2027 watakuchagua aje ama kupitia scorecard gani?
Bado na focus kwanza na ile kazi ambayo iko kwa sasa ambayo ni MCA wa Umoja. Na siasa bado, as much as tunaiongelelea saa hii, bado iko mbali na ni kitu ya kuomba Mungu atupe uhai tufike, kwa sababu tunaweza panga ya kesho na tukose kufika. We are only optimistic that Mungu atatuhifadhi na atuweke tukiwa hai na wenye afya njema. So kwa sasa focus yangu bado iko hapa Umo, niweze kumaliza, because itakuwa mbaya nianze kulenga juu, sijamaliza ablution block, sijamaliza maternity, sijamaliza kiwanja. Kuna barabara ambazo zinaendelea hapa Umoja SDA na upande ya Tena sijamaliza. So hadi nimalize hizo zote, and then sasa tukifika pale siasa, siasa zinaanza next year. Na siasa, kipindi cha siasa ni miezi 3. April kuanzia hapo 90 days, inaitagwa 90 days of madness. Before then kama kutakuwa na kitu ingine nita decide, but for now focus yangu iko Umo. Yeah.
Naam, so let me go to the question nilikuwa nikuulize kuhusu mambo ya maendeleo. Najua obviously jinsi nilivyosema na jinsi ulivyosema, siasa pia ni graduation, but I know one day kama Roro unajiona ukiwa kiongozi wa a larger area, a larger population, a larger constituency, definitely.
Okay, hata si constituency per se, hata nchi. Yeah. Why not?
The sky is the limit.
Yeah, hata nchi. Mimi naona Mungu akinijalia naweza kuwa rais wa hii nchi. Yeah, so nothing, no man is limited. Yeah, so as long as you dare to dream. So nafanya tu kwa sahi, I'm still young. Bado kuna a bright future ahead, but on God. Yeah.
Naam, vile vile tukiomba uhai sote tunamtegemea Mungu aweze kutusaidia tuweze kuona hapo mbele. Kwa mkazi wa ward ya Umoja One, wewe kama kiongozi wao, ni nini hizi miezi kadhaa, mwaka mmoja na kitu umesalia, wanaweza tegemea kutoka kwako kimaendeleo, kiuongozi, na waseme jinsi ulivyotuahidi katika term yako ya pili hii? Obviously umesha mention yale ambayo umeshafanya, yale ambayo unategemea kufanya, but kwa mkazi wa Umoja ni nini, what assurance can you give them going towards 2027? Useme huu mwaka mmoja na nusu ama mwezi kadhaa imebakia, this is what I will deliver and you can trust me that I will deliver this. Kama utataka kuomba kiti ingine hapo juu, inshallah. Kama utataka kuendelea kuwahudumia wakazi wa Umoja One, inshallah. Lakini ni nini What should they expect? Wajue kwamba this is how I'm going to go and this is the things you should expect from me going forward.
Kwanza ni kuwashukuru kwa kunipea hii nafasi ya kuwaongoza. Pili, kuna miradi ambayo inaendelea ambayo tunafanya, ingine na serikali kuu in partnership na county, kama hiyo barabara ya SDA inaendelea. Kuna barabara pande ya Tena inaendelea. Kuna ingine ambayo tutaendelea kutoka pale Rockfields kwenda Elimu ambayo inafaa ikuwe imeisha within hiyo period, na kwa majaliwa hii kilomita 1 ambayo tumesema, kuna hiyo barabara ya pale Jose Maria ikienda pande ya Eastmart, kuna barabara ya Pewa Street ikipita hapo AIC Church ambayo ziko among zile barabara nilikuwa nimefanya scoping. Two, pia kama ni tatu, kuna pia mpangilio wa kujaribu kurectify drainage system ya Umo, because the more tunatengeneza hizo barabara, the more tunapeleka maji mingi kwa mtaro na the more maji inakuwa ina overwhelm, because mingi inaenda through Moi Drive ikienda outfalls ambazo outfalls zetu bado ni zile za kitambo. So pia kuna mpangilio ya kujaribu kuimprove the outfalls towards Kangundo Road. Yeah. Na pia niko na mpangilio ya kufanya street lighting within the courts now, because tushamaliza feeder roads, now kuna zile courts ambazo hazina mwangaza hata kidogo, so tunang'ang'ana na hiyo tuweze kuwekea street lighting pia huko. Yeah.
Nadhani tukikaribia kumalizia, singeweza kuacha swala la unemployment. Unemployment najua ina escalate kwa mambo mengine kama security, crime. Going forward, najua unemployment ni challenge kubwa sana kwako kama kiongozi nchini Kenya, si hapa peke yake. I don't know what would you say about that, na ungependa kuwaassure kijana ama mkazi wa Umoja hapo nje, ungependa kumwambia?
Ni kweli ni changamoto kubwa la unemployment, but pia tumeona serikali pia imejaribu kidogo through kuna mboka za kwenda outside the country ambazo wanafanya through registered agents, na pia kuna mingi, especially zile za unskilled ambazo tumeona wako kwa affordable housing. Kuna wale wako kwa projects kadhaa. Ukienda Bomas of Kenya kuna kazi inaendelea huko, kuna vijana wengi. Ukienda Talanta Stadium kuna vijana wengi. Na tukiongelea mambo ya affordable housing, si ati ni vijana tu wa mkono wa kubeba mawe. Ukiingia kwa mitaa kuna vijana wengi wamepewa shughuli za kutengeneza milango, madirisha na nini, because most items zinakuwa sourced locally. So kuna vijana wengi wamepewa shughuli. But pia as we go forward, naona because the president spoke about increasing the energy capacity, because hiyo ndio kitu inatulimit ku transform Kenya ikuwe an industrial country, because it cannot be an industrial company, a country rather, with only around 3,000 megawatts produced, yeah, the power supply, and there are plans to increase it to more than 10,000. Yeah. Na pia hapa Umo basically kuna vocational center ambayo tunaanzisha so that we can make sure vijana wetu wako skilled, at least wapate skill so that hata opportunity ikitokelezea, at least uko na basic skills kidogo kidogo. Na tutajaribu pia kuincorporate. Niliona kwa comment mtu ameniambia nijaribu kuleta something to do with AI technology wafunzwe, which can also assist them, because unajua pia online kuna mashughuli kadhaa, especially online writing na nini na nini. So tukiweza kuelimisha vijana kiasi ya hiyo inaweza kuwa poa, because si kila kijana utaassure tu utamchoresha kazi hiyo, nayo utakuwa ukimdanganya. So we can equip them vingine ya na si ati na pia tumalize culture ya kupea vijana tu macarwash na manini, because that's a temporary mode of employment, but tukiwapea skills za life wanaweza jisaidia wenyewe, either wajichore wakiweza kuget capital through. Juzi tumeona Nairobi tulikuwa na initiative na pia Kenya ile ya Nyota program ambayo walikuwa wakipewa ka stipend kidogo ya kuanza around two, kuna wale walikuwa get around 25,000, wengine 50,000 ya startup capital, na mtu akijipanga fiti hiyo inaweza, because ukiingia wadhi unaweza toka na bail Ya nguo ama ya viatu, na ukijipanga poa, within 2-3 months unaweza kuwa umeincrease your capital yako. Yeah, you just need somewhere to start from. Yeah.
Na asante sana Mheshimiwa Roro. Wacha tumalizie kwa kuongelea, unajua wewe kama whip wa UDA whip katika County Assembly of Nairobi. Si vizuri nitoke hapa nisipokuuliza hii swali. Kuna hili swali limeweza kutokea, one of the MCAs aliweza kusema anakusanya signatures za ku lead impeachment ya governor Nairobi. Wewe kama kiongozi pale County Assembly ya Nairobi, how would you assess Governor Sakaja's performance, na ungependa kusema nini kuhusu hii mswada ambaye watu wanajaribu kusukuma?
Hayuko mbaya, amejaribu sana kwa pakubwa, especially kwa matters of development, but wajua expectation ya kila mtu ni tofauti. Yeah, na kulikuwa na impeachment last year ambayo iliweza kusimamishwa na rais na the former Right Honorable Raila Odinga the late. Na kwa sasa tu ni story tu tunasikia tu kwa mitandao, we haven't seen or verified anything in related to the impeachment. Yeah.
So kwa wakazi wa Nairobi ungewashua mambo iko Nairobi inawaka.
Na itawak, especially na hii cooperation, so wangoje, itakuwa sawa. Yeah.
Na asante sana Mheshimiwa Mark Mugambi Macharia, ama jina lingine Roro. Nataka tumalizie, utizame hii kamera, muongeleshe mkazi wa Umoja directly, mwambie kuhusu vision yako, yale ambayo umeweza kuwafanyia na yale ambayo utawafanyia going forward.
Mi ni kushukuru tu, sina mengi, Kevin, ni kuambia tu wangoje. Tumefanya, tunafanya na tutaendelea kufanya. Lazima to make sure we return the lost glory ya hii mtaa. So we shall make Umoja great again. Yeah.
Thank you very much. Mmeshasikia, let's make Umoja great again. Tumesikia mheshimiwa amesema ata make Umoja great again. Asante sana kwa kutizama Road to 2027. Tumekuwa na kiongozi kijana Mheshimiwa Roro kutoka ward ya Umoja 1 jijini Nairobi.